Kiko koko kiko kiko koko kiko koko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko sheria najua yeye kiko kiko koko kiko oh kiko kiko koko kiko.
Hata matajiri wenzangu watanishangaa. Sababu matajiri si hatunaga kawaida ya kutoa toa hela ovyo. Kila kitu kinatoka kwa sababu na kwa mahesabu makali sana ambayo yanakuwa yameshafanyika. Sasa kurupu tu eti nitoe hela niwape tena. Are you mad? Tumia akili. Tumia akili. Na waachia hiyo homework. Utaenda utajadili na mkeo, mtayapanga muone kama mbichi au zimeiva. Mimi ninawaachia hiyo. Either sasa mimi nisilipe kodi, yule bwana aondoke, tukae salama, au nisilipe kodi niondoke, nikawachome nyote watatu. Kama nilivyokuambieni tu pale kwenye kikao chenu kile cha magumashi. Nimemaliza.
Huyu jamaa tajiri kweli huyu? Mbona yani kama vile kuna umagumasha na yani kuna kitu na kiche huyu atakuwa sio tajiri. Sema anauzunguluka mbuyu. Lakini mwisho wa siku mimi nitajua hii issue mimi nitaijua. Tajiri hawezi kuwa mbishi hivi. Tajiri ninavyomjua mimi, tajiri yani tajiri ni mtu wa kuongea. Kwa sababu toka hamia sijai kuona hata 1000 yake kunipa basi baba mwenye nyumba kanunue kitu, sijawahi kuona. Na hamna tajiri wa hivyo. Kwa sababu tajiri akiona misikolo yako utajua una shida. Lakini ukienda kumwambia yeye anaweka nguzo. Ah, huyu una wasiwasi naye.
Wow, damn. You look like up in the air, up in the air, up in the air, up in the air. Something like untouchable. Beautiful. You look so B-E-A-U-T-I-F-U-L-L. Beautiful. Mm-hmm. I think you got it from your mama. Mm. Okay. Kiko Coco, by the way. But some people call me Kiko Machera. I think ni kwa sababu ni tajiri kutoka Keko.
Okay.
Mm-hmm. Your name please, baby girl?
My name is Lema.
Rema. Wow. Nice name. Nice name. I like the way you walk. I like your skin color. I like your eyes. You know what? Unapomwangalia mtu hivi, yani kama unampenda, kumbe ndo uangaliaji wako. Eh? Mashallah.
Bwana.
Look at me, look at me, look at me. I down, down, down.
Kaka samahani. Naona muda mrefu hapo umenisimamisha. Kwani ulikuwa na shida gani?
Okay. Nice. Wapo wasichana wengi nimewaona. Lakini why not them? Kwa nini sio wao? It's because of you. You are like magnetic. Sijui unanielewa vizuri? The way you watch, the way you walk, your eyes, lips, skin color, hairstyle, body language, and full body of music like you. Umenivuta sana.
Kivipi?
Anyway, tufanye kitu kimoja. Unajua hatukupanga mimi na wewe kukutana hapa kufanya mazungumzo, isn't it? So, ningependa tu arrange, yani tupange tukutane wapi, Tutumie muda gani, lini, saa ngapi, wakati gani, kwa ajili ya kufanya mazungumzo. I have so many to say to you. Unajua samaki ana mengi ya kusema ila mdomoni ana maji. So mimi ndo samaki na hapa siwezi nikayasema yote wakati hatukupanga kukutana.
Mbona hata hapa panafaa kuongea?
No, hapatoshi hapa.
Wewe ongea na kusikia.
Hapa tumekutana tu ghafla mami, eh? Tumekutana tu ghafla. Hey!
Umefanya nini?
Nimejitovuga.
Ase pole.
Mambo mengine bwana. Ah, ningejua nisingevua. Limekuwa jekundu?
Hapana.
Ah. Basi naomba namba yako ya simu tunitajie.
Namba ya simu tena?
Au niandikie. Iandike tu, usije ukasema yule kaka mnoko hataki simu yake kali hata tuiguse. Hiyo. Gusa simu hiyo mwenzangu hata kama uitumii.
Hii hapa ndo namba yangu.
Ah, okay. Ndio ni save vipi vile?
Mimi naitwa Rehema.
Lema.
Yeah. Basi sawa. Acha mimi nikuache.
Takupigia.
Haina shida.
Woo! Niko njiani. Bwana, nisikushangaze kukuita huku chemba.
Ndio bwana. Mimi mwenyewe nimeshangaza jamani, mpaka pembeni tumeshindwa kuongea barazani.
Baba nina jambo. Mimi bwana nataka nikwambie kuhusiana na mambo ya mademu.
Mademu? Ushaanza, unataka mademu?
Tulia basi, mbona unanichambisha kati sijamaliza kujisaidia mzee?
Haya eh.
Nisikilize kwanza.
Haya nakusikiliza.
Iko hivi. Kuna demu mmoja hivi mweupe mweupe mwembamba mdogodogo hivi. Yaani ukimuona hivi akikuangalia macho yake kama anakupenda kumbe ndo uangaliaji wake. Ila kama anakupenda hivi, umenielewa?
Nakusikiliza.
Keupe keupe hivi, kichenchede hivi, kinavaa nani vijola vijola hivi.
Ana weaving, anapenda kwa ma weaving sijui.
Kitu kama hicho.
Kafanyaje?
Baba, yule demu bwana mimi nilishindwa kukaza, uvumilivu ulinishinda, nikamtuliza. Dada samahani. Akaniambia bila samahani. Nikamwambia mwenzio naku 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 naku. Akaniambia una nini? Nikamwambia mwenzio nakupenda.
Ah, yaani uko unamtaka. Ah, wewe bwana na wewe ushaanza, yaani wewe ushaanza vitu vyako.
He.
Ushaanza bwana kikokoko.
Yule dada bwana asinitoe ni shai.
Ah, mbele za watu.
Rafiki yangu kuna sio hivyo.
Sikutaki, sikutaki.
Hajanitoa ni shai hivyo, ila kuna siku tulikuwa wote tulikuwa tunaenda kuangalia mpira kama unakumbuka. Alituona mimi na wewe.
Ah, kule ndani.
Akaniambia mimi sikutaki wewe. Yaani hivyo hivyo akaniambia mimi sikutaki wewe, labda angekuja kunitongoza yule mwenzio.
Mimi?
Yaani wewe mwanangu.
Ah, hapana, mimi hapana, mimi siwezi.
Ah, demu mkali mwanangu.
Ah, mwache, mimi siwezi.
Mtoto mzuri. Kaniambia anakupenda wewe, mimi kanichomolea mwanangu mzuri.
Unajua kwa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda ngoja nikupe siri moja. Unajua mimi Mario. Sikia, mimi Mario. Ah, sio mwimbaji.
Unaimba mziki?
Mimi kibenteni. Yaani mimi mbombosoni mteremko. Yaani mimi napenda kulelewa lelewa. Sasa ujue pale, umeona pale? Pale ujue sio kwangu. Ila yule mwanamke ile nyumba ndo yake. Umeona? Ila akanipenda tu nini? Alivyoniona wensamu wangu nini? Vitu ninavyopigilia. Kwa sababu mimi kila kitu lazima nichomekee.
Mirangi rangi nini?
Mimi hata kazi nachomekea. Akaona yes, mtoto si ndio kutoka naye. Tap nimehamia pale. Sasa nikisema nitongoze mwanamke mwingine, alafu akija kujua, alafu na kumtongoza mwanamke hana mbele wala nyuma, ili tatizo. Mimi siwezi. Mimi mimi kwa hilo hapana.
Sikia nikwambie, Sikia nikwambie mwanangu. Kwanza dunia sasa hivi hakuna mwanaume ambaye ana mwanamke mmoja.
Ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Sawa.
Tumekubaliana. Sasa wewe kitu unachotaka kukileta hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana, kizito, hakiwezekani.
Sasa mimi ndo maisha yangu yako hivyo. Pale mimi nalelewa pale.
Yule mwanamke nilikuwa namtaka mimi mwanangu, yani na mwanamke wako, yule mwanamke ni mzuri kuliko mkeo, tena anaweza hata akawa mara 10.
Sawa mzuri. Ana hela anaweza kunilea mimi?
Hayo ni mambo ya kujadili wewe na yeye, kwa sababu yeye ndo kakutaka mwanangu, sio wewe umemtaka, kakutaka yeye.
Wewe bwana kikokoko bwana wewe.
Sikia mwanangu, mimi sio mbea, mimi litakuwa langu rohoni. Yaani unaona tunachokijadili hapa, mimi na wewe tu, hatojua mtu mwingine yoyote.
Sasa tatizo atajua yule mke wangu kikokoko bwana.
Atajuaje? Mimi simwambii, mimi simwambii langu rohoni, mimi simwambii.
Ufikia kija kujua mimi atanilea nani mimi?
Utaenda kumwambia wewe kuna masiara mengi?
Sasa kumwambia.
Uniamini mimi?
Mimi nakuamini.
Sasa kwa nini usiwe na mtoto mzuri mwanangu?
Sikia, Ila sasa mwambie mtu wewe mambo yetu wenyewe mimi na wewe siri yetu.
Sasa kwa nini mwambie mimi? Kwa nini mwambie? Si nitakuwa najifedhesha mimi mwenyewe?
Akijua ujue, akijua mimi maisha yashapotea ujue. Huyu ndo ananilea ananeka mjini ujue.
Usijali, usijali.
Au sio?
Yaani mimi hapa hilo limefika kwa.
Kwa hiyo kila kitu unakitengeneza wewe.
Yaani mimi ndo master plan wako.
Master plan.
Hakuna kitakachoharibika.
Kweli Kikoko?
Niaminie, mimi ndo nitakayokuwa nakupa mifumo ya jinsi ya kushambulia na kulinda.
Hamna wasiwasi mimi.
Umenielewa?
Kama wewe ndio utafanya kila kitu, mimi sina tatizo. Ila tu mke wangu asijue.
Sasa atajuaje? Wewe niamini, hatojua, sio mkeo tu. Hakuna mtu yoyote atakayejua.
Hata wewe mwenyewe huwezi kujua.
Mimi mwenyewe pia nitakuwa najificha nisijue hilo swala.
Basi sawa, limepita hilo.
Yeah.
Limepita, hilo limepita.
Sawa.
Sawa.
Sasa
Ehe.
nifate, nifate.
Sasa sikiliza huko.
Nifate.
Sawa.
Sham.
Oh!
Njoo, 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 njoo.
Una nini tena?
Njoo, njoo, njoo.
Una nini?
Kiko koko kiko kiko koko kiko koko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko. Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko. Sheria najua yeye kiko kiko koko kiko. Oh. Kiko kiko koko kiko anapenda kutopanga bwana kiko koko.